Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Kama nilivyoahidi katika video iliyopita, nilizosema nitazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na tiba zinazohusu figo, na tuliangalia dalili mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba mtu huyo atakuwa ameathiriwa na tatizo la figo. Na katika video iliyopita nilizungumzia na namna ya kusafisha figo, na katika siku ya leo mtazamaji wangu nazungumzia kitu kingine tofauti kabisa, na kitu chenyewe ni kuzungumzia ni namna ya kuweza kutibu tatizo la kuwa na vijimawe au vijimawe katika sehemu ya figo. Na hii hapa ndo tutaizungumzia katika siku ya leo, ambao tumeandaa vitu viwili. Kitu cha kwanza tumeandaa hizi ni ndimu, lakini kitu cha pili tumeandaa tende. Hivi vitu viwili ndo vitatutengenezea dawa ya kutibu tatizo la vijimawe katika figo. Na ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kabla tujaenda kuangalia matibabu yetu, hebu twende tukaangalie dalili chache tu kama mbili tatu ambazo zitaweza kusaidia kutambua kama umeathiriwa na tatizo hili la vijimawe katika figo. Sasa miongoni mwa dalili zinazoashiria kwamba mtu huyo atakuwa ameathiriwa na tatizo la vijimawe katika figo, miongoni mwazo ni mtu huyo kupata maumivu makali katika sehemu ya ubavu, na maumivu yale yanakuwa ni maumivu yenye kupanda mpaka sehemu ya juu ya mwili. Lakini vile vile mtu huyu atakuwa anahisi kichefuchefu, na muda mwingine inampelekea mpaka mtu huyu anakuwa ni mwenye kutapika, tena anaweza katapika kwa muda mrefu kabisa. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, hiyo ni kwa uchache. Kama utakuwa ulishakwenda kupima ukaambiwa na tatizo hilo la vijimawe katika figo, sasa hebu twende tukaangalie matibabu yake kwa ujumla, tuweze kusaidiana katika kuondoa mashakili haya ya tatizo hili la vijimawe katika figo. Sasa hapo unapoona mbele yako hizo ni ndimu, na hapo tuna ndimu takribani 10. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kuandaa, utaandaa ndimu 10. Lakini vile vile unachokiona hapa, hizi ni tende na hii ni nusu kilo ya tende. Hapa sisi tutatakiwa kutumia tende robo kilo. Utatakiwa kutumia robo kilo pamoja na ndimu 10. Sasa hivi vitu viwili kwa pamoja ndio vitatutengenezea dawa yetu ya kutibu tatizo la vijimawe katika figo. Sasa hebu twende tukaangalie kitu namna ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa yetu hii. Kitu cha kwanza utatakiwa kuchukua ndimu zako hizi na kuanza kuzikata vipande vipande, na hapo utatakiwa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kukata vipande kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, jinsi ambavyo inavyokatwa. Hivi ndivyo tutakavyotakiwa kufanya. Sasa utakata limao zote, utazikata vipande pande hivi kama jinsi unavyoona, na kitu ambacho unachotakiwa kukifanya, unatakiwa uhakikishe kwamba katika limao hizi ndimu zote ambazo unazikata hapa, hautoi kitu chochote, hautoi maganda wala vile vile hautoi mbegu. Kwa hiyo kila kitu, ndimu na kila kitu chake kinabakia kama kilivyo. Sasa hebu tuendelee kuwa pamoja uweze kuelewa sasa stage inayofuata ni stage gani katika kutengeneza dawa yetu hii, ndugu mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Sasa ndugu mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, hizi ndio zile ndimu ambazo zilikuwa 10, tumezikata vipande vipande vidogo vidogo kama ambavyo unavyoona hapo mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Hii ndio stage ya kwanza ambavyo unatakiwa kufanya. Lakini katika stage ya pili, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unatakiwa kuchukua tende zako, na tende hizo utazigawanya katika makundi mawili. Hapo ni nusu kilo tunazigawa ili tuweze kupata robo, na hapo sisi tutatumia robo ya tende. Sasa tende hizo utakachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unatoa mbegu zote za tende. Kwa hiyo hapo stage inayofuata tunatoa mbegu za tende na tunabakiza nyama ya tende kama jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV.
Mtazamaji, hii ndio tende tayari ambayo imeshatolewa, ishatolewa vitu vyote ambavyo ni mbegu. Kwa hiyo mbegu zote katika tende hii zimeshatolewa kama ambavyo unavyoona, hizo ndo mbegu za tende na tumeshazitoa. Kwa hiyo hapa kilichopo ni tende ambayo tayari ilishatolewa mbegu. Sasa ndugu mtazamaji, kama jinsi ambavyo unavyoona, tunakwenda kwenye stage nyingine ya mwisho, na stage hii mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo inavyofuata hapo, tunachukua hizo ndimu. Utachukua ndimu hizo utaingiza katika blender kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Tunaweka katika blender. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Baada ya kuweka kitu hichi hapa ambacho ni ndimu, tunachukua na kitu chetu kingine ambacho ni tende. Kwa hiyo tutaanza kwanza kuweka hizi ndimu na kuzisaga kwanza. Sasa hapa kama jinsi ambavyo unavyoona, ndimu zetu tulishazisaga vizuri na hapo zipo tayari kwa ajili ya kuchujwa na kwa ajili ya kufuata stage ambayo inayofuata, mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Kwa hiyo tutaweka kama hivyo kwa ajili ya kuchuja kama jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Hapo tunapata juisi ya ndimu. Hiyo ni juisi ya ndimu ambayo imejumuisha vitu vyote vya ndimu ikiwepo maganda ya ndimu, vile vile pamoja na mbegu za ndimu, vitu vyote kwa ujumla vya ndimu vimehusika katika kutengeneza juisi hii yetu, juisi ya ndimu. Hapo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kupata at least lita moja ya juisi ya ndimu, kama jinsi ambavyo unavyoona hapo mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Baada ya hapa mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, baada ya kupata sasa juisi yako hii, tunakwenda katika stage ya pili ambayo ndio stage ya mwisho ambayo itatuwezesha kupata sasa dawa yetu ambayo iliyo kamili, na ili uweze kuweza kujua sasa ni matumizi gani ambayo unatakiwa kutumia ili uweze kujitibia tatizo hilo la vijiwe katika sehemu ya katika figo. Kingine tutachukua tende zetu, tutaweka sasa tende zetu katika blender kwa ajili ya kuweza kuisaga na kupata juisi ya tende. Na hapa twende pamoja ili uweze kuona sasa namna gani ya kuweza kutengeneza juisi yetu hii ya tende. Treatment TV, hakikisha pale unapokuwa unazitoa hizi mbegu za tende, hakikisha ubakizi mbegu ili usije ukaharibu blender. Kwa hiyo hakikisha mbegu zote zimetoka vizuri ndio uende kusaga. Sasa hapo tunakwenda kusaga ili tuweze kupata juisi ya tende. Tuendelee kuwa pamoja na mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sasa tutachukua juisi yetu ya tende na yenyewe tutaichanganya pamoja na hapo. Katika juisi ya tende unatakiwa at least upate lita 1 au lita 1.5. Kwa hiyo utachanganya na ile juisi yetu ya ndio tuliotengeneza kwa kutumia ndimu kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Sasa hiyo ni juisi ya tende, tunachanganya moja kwa moja na juisi ya ndimu.
Tuendelee kuwa pamoja mtazamaji wa Perfect Treatment TV uweze kujua sasa kwa ukamilifu jinsi ya kutengeneza dawa hii ya kuweza kutibu tatizo la vijiwe katika figo, na inaweza kutibu ndani ya muda mfupi kabisa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Hapo tutakuwa tumeshapata mchanganyiko wetu wa juisi za aina mbili, na hapa tutakuwa na lita 2.5 mpaka lita 3 ambayo ni ya juisi ya ndimu pamoja na juisi ya tende. Kwa hiyo huu mchanganyiko wa vitu hivi viwili ndio tutakaotumia katika kutibu tatizo hilo letu la tatizo la vijimchanga katika figo au vijimawe katika figo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni tibabu yake mahususi kabisa na ni tiba mujarabu sana katika kutibu au kuondoa vijimawe katika figo. Na sasa baada ya hapo, baada ya kuwa umeshaandaa dawa yako hii, tunakwenda kuangalia moja kwa moja namna gani ya kuweza kutumia tibabu hili au dawa hii yetu ambayo tulioiandaa. Sasa hapa tuwe pamoja mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unizingatie vizuri ili uweze kuelewa namna ya kutumia. Hapo sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kutumia glasi moja kama jinsi ambavyo unavyoiona glasi hii. Kwa hiyo hii glasi ndio utakayokuwa unatakiwa kutumia kunywa. Na hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV utakuwa na kunywa glasi moja mara tatu kwa siku. Kama utakuwa umebanana sana labda na shughuli, basi unatakiwa kunywa mara mbili kwa siku glasi moja. Kwa hiyo asubuhi utakunywa glasi moja, lakini vile vile usiku utatumia glasi moja, na kama vile vile unakuwa na wakati basi unakunywa glasi tatu kwa siku, kwa maana kwamba asubuhi moja, mchana moja na usiku moja. Na utatumia hivi sasa kwa muda gani, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Inategemeana sasa na tatizo. Kwa yule ambaye tatizo ndo limeanza atatumia kwa muda wa siku 11, na kwa yule ambaye tatizo lake hili ni la muda mrefu, maana yake amekaa nalo kwa muda mrefu, atatakiwa kutumia katika ndani ya siku 12, atatakiwa kutumia ndani ya siku 14 mpaka siku 17. Kwa hiyo kwa yule ambaye tatizo lake ni la muda mrefu atumie siku 14 mpaka siku 17. Kwa yule ambaye tatizo lake ndio limeanzaanza anatumia siku 9 mpaka siku 11. Kufikia hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakusisitiza wewe mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, lakini vile vile mtazamaji wetu hakikisha una share video hii kwa watu mbalimbali na wenyewe waweze kujua namna ya kujitibia maradhi mbalimbali ambayo tunakuwa mara zote tukifundisha katika channel yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV.